Kasaco TV. We make it happen.
Yes, hii ni Kasaco TV. Ujambo na karibu katika dimba la L3 Stadium, dimba ambalo jana kumechezwa mchezo mzuri sana, mchezo wa derby LN Sport dhidi ya KN Sport. Leo tunakwenda kuziona Fizi Raha dhidi ya Shashi Bilombe, nafasi nzuri ya kujitengeneza mazingira ya kuendelea na ligi ya Kasaco TV Cup, lakini pia bado ni nafasi ya kutafuta fainali. Mchezo mzuri sana ambao kitaalam kipimo kiko sawa. Timu zote hizi zimepita katika nafasi ya meilleur perdant. Yes, wale ambao wamefeli alafu wakasaidiwa kwa kanuni ya kimichezo, hivyo wamepita best losers, wanasema hivyo Waingereza. Wafaransa wanasema meilleur perdant. Wamepita hawa, ndo wanakuja kuzitafuta pointi tatu ambazo zitawafanya kuendelea na ligi ya Kasaco TV Cup, lakini pia bado nafasi ya kuitafuta fainali. Jeshi Ambilombe lineup yao inasoma na Francois 30 mgongoni, kuna Benjamin 4 mgongoni, kuna Sadi 26 mgongoni, kuna Kiza ana 13 mgongoni, kuna Ngandu 14 mgongoni, kuna Itulu 99 mgongoni, kuna Shaban 5 mgongoni, kuna Jean Kaula namba 8 mgongoni, kuna Raymond 9 mgongoni, kuna Paul Nasri namba 3 mgongoni, kuna Shukran Rika namba 10 mgongoni. Huko Fizi lineup yao ikisoma kama Ali 30 mgongoni, Suleiman namba 2 mgongoni, Honore namba 12 mgongoni, kuna Juma 16 mgongoni, kuna Mlezi namba 6 mgongoni, kuna Imani namba 8 mgongoni, kuna Zakayo namba 7 mgongoni, Edward Mavambo namba 5 mgongoni, kuna Dona Kibu 18 mgongoni, kuna Juma 10 mgongoni, kuna Chanja 21 mgongoni, huku uzi wa Fizi Raha ukiwa ni wa njano, lakini pia bado wana nafasi za nyeusi nyeusi katika uzi, lakini pia kuna hawa Jeshi Ambilombe wanaongozwa na fulani fulani hivi amazing. Majani fulani aliyoungua ungua hivi. Kanuni za kabumbu zinatuambia kwamba lazima tusalimiane kujuliana hali kusudi kuendelea mchezo wetu ambao ni wa 90 za maangamizi, mchezo ambao mkishindwana basi mikwaju ya penalty na kuna kuamua ni nani kuibuka na kuendelea na ligi ya Kasaco TV Cup. Mimi ni Ishara Update na hii ni Kasaco TV. Yes, karibu katika kipindi cha chungu na tamu, kipindi cha furaha na karaha, kipindi cha baraka na balaa, kipindi ambacho ni lazima mmoja aweze kubaki. 90 za maangamizi zinakwenda kuamua ni nani kuitafuta fainali ya Kasaco TV Cup. Fizi Raha dhidi ya Jeshi Ambilombe. Mali imeanza eneo la sifuri kabisa, umiliki wanao Fizi Raha. Katikati mwa uwanja, Maestro Imani sogeza njia za kupita zimepatikana. Isco ficha kwake Kimmich. Kimmich weka back pass, eneo zuri kabisa. Mlezi weka katikati kwake Imani, pasi Rula. Isco tayari anaonekana na ameweka mguu katika pressure ile, imeondoshwa. Pasi ya 13 Kiza Chadahira katikati mwa uwanja, madhambi tayari amechezwa. Free kick kwa faida ya Jeshi Ambilombe. Jean Kaula Mwami wa Tendere cheza Rula Rika cheza vizuri, nafasi ya wazi kabisa dakika za mwanzo, lakini tayari kuna madhambi amechezwa nje kidogo tu ya box kulitafuta lango la Fizi Raha. Tayari kumeanza kuchemka sasa, kumeanza kuchangamka, fainali inatafutwa. Maamuzi yamebadilika baada ya maamuzi wakati kuona kitambaa cha linesman kimemkataa offside. Lango linatafutwa, weka mali mazuri kabisa katika eneo la kupita, ameichukua jaribio la kwanza la Fizi Raha limeondoshwa na Francois Kabwe, anachota hida, anaipokea zawadi Zakayo, lakini tayari mwamuzi anasemaje? Mali ni ya kurusha, faida wanayo Jeshi Ambilombe.
Uko na jeshi ya hatari.
Oya, turudi hivi bana, turudi.
Nyuma ya kabumbu, mlinzi ambaye kwa asilimia kubwa anakuwa yuko vizuri kabisa, mwaga maji juu kabisa kule. Ngandu imetengenezwa vizuri kule, Nasri ameikataa Juma katika njia za kupita. Kimmich Ficha katikati kwake Imani, lakini wameichukua Jean Kaula. Weka mali safi kabisa eneo la wazi. Shaban jaribu kuweka cross, imekataliwa. It's goal kick kwa faida ya Ali Khamis. Ali Khamis kwake Juma katikati mwa uwanja. Imani amepokea zawadi. Sambaza kete katika njia za kupita Suleiman. Mali tayari amezama nje. Ni mali ya kurusha. Upara wa dhahabu. Sadi baba mzazi amecheza kwake Rika, imefichwa vizuri 99 mgongoni, nafasi bado anayo Rika. Cheza back pass kwake Sadi. Weka cross kulitafuta lango. Imempenya Juma, lakini tayari Ali Khamis ameunawa. Juma nahoza huyu, mwaga maji katikati mwa uwanja, ameikataa vizuri Brother Ngandu. Amemkataa wa kwanza, amekataa wa pili, amekubali. Nasri back pass, eneo zuri kwake Rika. Back pass Sadi baba mzazi. Ficha vizuri Sadi amepokea zawadi, anajaribu kufanya mkunjo, amekataa. Ameondosha kabumbu. Amecheza kwa Hida Suleiman. Nasri Sadi cheza Hida Zakayo. Ficha vizuri Zakayo, akina amechukua Nasri. Edward Mavambo, pasi rula imetengeneza mazingira fresh kabisa. Kibu amemkataa Kibu. Ngandu katika mkono wa pamoja na Kibu. Kibu anajaribu kumwekea Ngandu pressure, lakini amekataliwa. Sadi baba mzazi, mali imekuwa ya kurusha, faida wanayo Fizi Raha. Weka cross kulitafuta lango, amecheza Hida. Nafasi nzuri, izamisha ndani, nafasi ile imekataliwa. Francois, nafasi ya wazi, Zakayo afanya jaribio lake, imekataliwa. It's off target. Faida nayo Francois. Jaribio nzuri kwake Zakayo na alijawa na mafanikio. Rula nzuri kwake Sadi baba mzazi, anajaribu kuzamisha kwenye pitch lakini imekataa. Maamuzi yanahitajika katika benchi lake la ufundi. Mazungumzo ya kina yanaendelea. Ameitwa nani baada ya benchi la ufundi kufikiria nini cha kufanya? Huenda kuna makosa katika uvaaji wa Sadi baba mzazi, ikiwa ni namba ya jezi imekaa sintofahamu. Imelazimika Sadi baba mzazi kufanya marekebisho katika uvaaji wake. Tunaendelea na kabumbu. Jean Kaula ondosha kabumbu, mali imekuwa ya kurusha, bado Fizi Raha wanayo faida. Edward Mavambo cheza kwake Imani. Imani amemdanganya Nasri. Imani cheza vizuri kumtafuta kumi ya dhahabu, lakini amekataliwa. Edward Mavambo, it's corner, na imekuwa kona ya kwanza kabisa ya mchezo kwa faida ya Fizi Raha.
Ni kona na pumzi ya moto imelia nyuma ya kabumbu na Imani anakwenda kulitafuta lango la Jeshi Bilombe. Cross michezo imekataliwa kwa heda na Rika Edward Mavambo amekataa heda. Nasri ficha mali vizuri kumtafuta Raymond Kabwe, lakini ameichukua kwa utulivu mkubwa sana brother Mlezi. Isco anaonekana Kimich. Kimich bado anaishi kwa level nzuri katika njia za kupita. Juma imeondoshwa nje, mali ni ya kurusha, faida wanayo Fizi Raha. Isco Edward Mavambo. Edward Mavambo ameuchukua, fanya surprise kule Edward Mavambo. Jaribu pesa na mali kule imekataliwa kwa tackling moja ambayo itabaki kuwa ya faida na Benjamin Mkapa. It's corner, ni kona ya pili kwa faida ya Fizi Raha katika dakika ambazo si zaidi ya tatu baada ya kona ile ya kwanza kupatikana. Ile lango linatafutwa kwa udi na uvumba. Juma weka cross moja kwa moja, nafasi nzuri wanajitafuta, lakini imekataliwa na Ngandu. Kabwe Raymond cheza heda Mlezi, cheza heda Imani Zakayo, cheza vizuri, weka level kumtafuta Shukrani Rika. Rika na Imani, back pass Sadi baba mzazi, ficha katikati mwa uwanja, lakini pasi imekuwa ni mkaa, wanajitafuta Fizi Raha anakwenda kuchukua Francois, goalkeeper namba 1 wa Shashi Ambromba ambaye leo tunamwona amevalia 30 mgongoni. Hii ni baada ya kumweka Agro bench katikati mwa uwanja. Jean Kaula, Kaula, Jean Kaula anamdanganya na amekubali. Katikati mwa uwanja ameficha mali vizuri Itulu, weka pasi moja nzuri kumtafuta Nasri Mlezi, ameichukua taratibu, anatafuta wapi pa kupenya nayo. Mlezi under control, nafasi nzuri sana ambayo tumekuwa kuiona kwake Seleman Imani Jean Kaula, ficha mali vizuri Kabwe Raymond, Kabwe fanya jaribio lake nzuri, utashoot Kabwe Raymond, imekataliwa. Ali Hamis amekuwa na wakati mzuri sana Ali Hamis katika namna ya kuifanya Fizi Raha kuendelea katika mashindano. Cross moja inamtafuta Ali Hamis, amechukua namba 1 huyu wa Fizi Raha, anawafanya kuwa na raha mpaka dakika hizi. What a shoot Kabwe Raymond. Ali Hamis amekuona vilivyo. Isco Kimich, Kimich kapasi kijiko katika njia za kupita kwa Kijuma, mwili wa dhahabu, mali imezama nje, faida bado wanayo Joshua Bilombe. Itulu Benjamin Mkapa, rula nzuri katika njia za kupita, nafasi ya wazi katika kumtafuta Shabani, lakini mali imezama nje katika njia za Shabani, nafasi bado hiko Nasri Benjamin Mkapa. Isco ameondosha jahazi. Jean Kaula, Kaula baba mzazi katikati mwa uwanja kwake Itulu. Itulu anaitetea mali na amepita nayo Benjamin Mkapa. Itulu again, Itulu ficha vizuri kwake Nasri Paul, eneo la sifuri kabisa kwake Ngandu, weka levo, mali imezama nje. Ngandu pasi mkaa, wameshindwa kuwa na usalama vizuri kwake Sadi Seleman Kibu Seleman Nasri ameweka mali nje, ni ya kurusha, faida wanayo Fizi wa mpaka sasa bado wanayo raha. Jaribu kuficha mali vizuri, lakini tayari pumzi ya moto imelia. Tayari kabumbu imezama eneo ambalo haliruhusiwi kuchezwa. Nasri Itulu Kaula Itulu, pasi mkunjo katika njia za kupita, amekataa Juma. Sadi baba mzazi zamisha kwenye pitch. Paul Nasri Itulu, Itulu ameona wapi pa kupita na wingu, weka cross moja nzuri kumtafuta tisa Nature ambaye ni Kabu Raymond.
Kabwe Raymond katika nafasi moja na Juma. Kabwe Raymond mguu wa kushoto wa dhahabu. Raymond nafasi ya wazi ameikataa. Hali Khamis tayari ameweka wingu pale. Etio goal kick ni kwa faida ya Hali Khamis. Juma nahodha wa Fizi Raha katikati mwa uwanja wa Imani. Suleiman anapress na mali. Suleiman amemwona mtu kule na ameweka cross, ameikataa Ngandu. Sadi baba mzazi na Kibu. Sadi cheza kwake Paul Nasri. Nasri kwake Jean Kaula. Jean Kaula. Kaula baba mzazi Kaula anatudhihirisha ni kwa nini anacheza Burundi. Edward Mavambo pasi rula kucheza, imewekwa heda nzuri katika nafasi ya wazi Kiza. Benjamin Mkapa. Shabani kwake Jean Kaula, ficha mali vizuri Jean Kaula, tukimbia nafasi ya wazi Kabwe Raymond. Kabwe Raymond. Kabwe! What a shot Kabwe! Ali Khamis alicheza vizuri sana kukataa jaribio la kwanza la Kabwe Raymond, lakini bado hakukuwa na msaada, alikwenda kuizamisha ndani ya nyavu. Kabwe Raymond dakika za kwanza na bao la kwanza limepatikana. Kipindi cha kwanza na bao la kwanza limepatikana. Kabwe Raymond, tisa nature. Huyu anaitwa tisa nature. Kabwe Raymond, mchezaji wa kipekee kabisa ambaye tunaye hapa kwetu kambini ya Nyarugusu. Mchezaji ambaye ni tisa, tisa kama tisa. Tunamwona Jean Kaula 8 anatudhihirisha ni kwa nini amepewa nauli ya kuja kushiriki katika mchezo wa leo. Anatudhihirisha ni kwa nini amelipwa madola kuja kushiriki mchezo wa leo. Password ya 8, kiongozi Jean Kaula, what a pass Jean Kaula. Assist moja nzuri ya dhahabu, mchezaji wa dhahabu, limefungwa bao la dhahabu. Bao la kwanza limeonekana katika kipindi cha kwanza. Fizi Raha imekuwa ni Fizi karaha. Fizi Raha imekuwa ni Fizi huzuni. Nafasi bado wanayo ya kuendelea na nafasi bado wanayo ya kulitoa hili bao, lakini tayari wametanguliwa na Joshua Ambilombe. Majogo, ni makosa makubwa sana kumpatia nafasi Joshua Ambilombe akutangulie. Ni makosa makubwa sana kumpatia nafasi Joshua Ambilombe aweze kukupakiza bao katika nyavu zako. Wamerudi katikati kwa mara nyingine. Fizi Raha imekuwa Fizi karaha. Katikati mwa uwanja Juma Edward Mavambo, Rika Nasri Paul weka pasi mkonjo kumtafuta Kabwe Raymond. Kabwe Raymond anaitafuta mali na ameipata. Raymond Kabwe. Suleiman ondosha kabumbu katika njia za kupita. Mali imezama nje na imekuwa kurusha kwa faida ya Joshua Ambilombe. Katika njia za kupita mchezaji wa dhahabu amechukua Edward Mavambo, lakini hali Kabwe tayari alikuwa ameonyesha nia kule baada ya Jean Kaula, mchezaji wa dhahabu, mchezaji wa kipekee ambaye tunaye hapa kwetu kambini Nyarugusu. Tunaisubiri vita pamoja na Chief Kiumbe ambaye akipita hapa Joshua Ambilombe atakutana na Regideso ambako Chief Kiumbe anakipiga kule. Free kick. Cheza sifuri kwake Hali Khamis. Upendo ameupokea Mlezi. Katikati mwa uwanja Edward Mavambo. Sifuri kwake Mlezi. Weka level nzuri lakini amekataa Kabwe Raymond. 9 ya dhahabu. Suleiman ficha mali kwake Kibu. Tobo limekubali lakini faida bado wanayo. Rika Shukran. Rika Shukran ameficha mali vizuri katikati mwa uwanja. Paul Nasri amepokea Itulu. Kabwe Raymond, sorry ni Jean Kaula ameweka sifuri kule katika eneo la wazi kabisa. Kiza Benjamin Mkapa. Hii Bilombe naiona mbali. Itulu Shantaliwa imezamishwa nje na Isco. Mwamuzi anasema kwamba tunacheza fair play. Kuna nature iko chini hapa. Raymond Kabwe ameonekana kuinuka na yuko tayari kuendelea na mashindano haya ya kuzitafuta hatua za mbele katika ligi ya Kasaco TV Cup.
Ali Hamis pembezoni mwa uwanja kule, mlezi baba mlezi ficha kwake Juma Imani mlezi weka pasi moja nzuri katika njia za Kimich, ameikataa Benjamin Mkapa.
Anapata nafasi yela. Anapata nafasi yela.
Imeweka pasi moja nzuri Kimich, cheza madhambi na Kiza yuko chini. Mwamuzi ametafsiri nini madhambi namna gani? It's free kick. Faida wameipewa Fizi Raha. Nafasi nzuri, free kick. Imeweka cross kule, ameikataa Francois. Weka kamba kule, Imani ameikataa. Francois anacheza goal kick baada ya jaribio la Imani kufeli. Majalo katika uwanja ameikataa Suleiman. Zakayo amemkataa Itulu. Edward Mavambo weka cross kutengeneza mashambulizi. Francois Sadi, pasi nzuri Juma Nahoza weka cross kulitafuta jicho la box, nafasi ya wazi Zakayo anachotafuta, Zakayo ameikataa. Kibu jaribu kuweka cross kule, imekuwa ni mkaa. Ni goal kick kwa faida ya Francois. Katikati mwa uwanja imecheza nje, nafasi nzuri imeondoshwa, ameunawa, lakini mwamuzi anasema kwamba tucheze. Ni Kiza katika penda hile, Kiza Sadi Itulu jaribu kucheza pasi nzuri, ameikataa Kibu. Imani weka vizuri kwake Juma ambaye ndio anahoza. Juma anakimbia na kabumbu, amechezwa madhambi, free kick kwa faida ya Fizi Raha. Wameanza kujitafuta sasa na ni kama wameanza kujipatapata hivi, kajoto joto kameanza kuwaingia Fizi Raha katika namna ya kuliondosha ile ambalo tayari liko migongoni mwao. Moja kati ya bao nzuri kutoka kwake Raymond Kabwe, ni free kick. Mega cross moja kwa moja kulitafuta lango kule Francois, jaribio lake nzuri Juma weka kamba, imekataa. It's goal kick.
Mchezo Hida Shaban, mchezo wa madhambi katikati mwa uwanja, lakini ambaye alikuwa na maingilio mabaya Mlezi yuko chini akipokea huduma ya kwanza kutoka kwa wachezaji wenzake.
Lakini lumbaka tamuntu inwa byangine ni sababu ya refa. Ndio maana kama joueur amuibe abino joueur kama amuibe
Huduma ya kwanza kwa wachezaji wenzake imefeli na ameonekana daktari akizama ndani kwenda kutoa huduma ya pili kwa mchezaji ambaye ni Baba Mlezi
muniache kwanza, muniache.
na kujipata Varane, pumzi ya moto imelia, offside position. It's free kick, faida wanayo Fizi wa Suleiman. Suleiman nyuma ya kabumbu, mwaga maji katikati mwa uwanja, ameikataa Varane kwa hila. Edward Mavambo, Kimich ficha mali vizuri, mwamuzi anasema kwamba tucheze. Edward Mavambo, Suleiman katikati mwa uwanja, Kimich, kabumbu bado nahishi, anaichukua Paul Varane, waka pasi nzuri, ameikataa Imani Kibu, anza sifuri kwake Juma, sifuri kwake Ali Hamis. Baba Mlezi, password ya 6 mgongoni. Mlezi katika njia za kupita, Zakayo amepokea zawadi. Zakayo jaribu kuweka cross, ameikataa Kiza. Isco Imani weka kamba kutafuta lango. Imani nafasi nzuri, no corner. Varane anaikimbilia mali lakini imezama nje. It's corner. Ni corner kick na ni kona ya tatu kwa faida ya Fizi wa. Nafasi nzuri katika namna ya kuondosha msumari ambao tayari wamepakizwa.
Hata Bulaya akuwaki goalkeeper akuwe kocha titulaire akuwaki. Hata Bulaya goalkeeper akuwe kocha
Kona imeweka cross moja kwa moja,
goalkeeper
nafasi nzuri ameikataa, ameichukua Juma Kibu. Kibu aweka cross moja nzuri, Sadi Kimich katika vita pamoja na Sadi. Zakayo weka kamba, imezama nje, wanajitafuta Fizi Raha. Francois ni off target. Francois anacheza goal kick ya kwake katikati mwa uwanja. Imani sifuri kwake Mlezi. Dakika 2 pekee zimeongezwa kwenda kutamatisha kipindi cha kwanza. Edward Mavambo cheza pasi ambayo imekataliwa na Kiza. Juma Kimich, rula nzuri imezama patupu, amecheza Ngandu. Kimich again, sifuri kwake Edward Mavambo. Mavambo weka rula, ameipokea Kimich. What a pass Mavambo. Kimich fanya pass lakini imekataliwa. Nasri Nature bado kucheza header lakini imekubali hili Baba Mlezi wa pili na amekataa. Mwamuzi anasema tucheze. Edward Mavambo weka pasi moja nzuri, Zakayo off target. Zakayo, what a position, long shot, goal kick kwa faida ya Francois. Maji yamemwagwa katikati mwa uwanja, Kipindi cha kwanza kimetamatika huku mzani ukisoma kilo 1 kwa faida ya Jeshi Ambilombe, huku mzani unatuambia kwamba kilo bado ni sifuri kabisa kwa upande wa Fizi Raha, lakini bado kunayo nafasi ya kuendelea mashindano. Bado kipindi cha pili kinakuja kuamua ni nani kuibuka na ushindi katika mchezo wa leo. Mimi ni Update na hii ni Kasaco TV.
Kasaco TV, we make it happen.
Yes, karibu katika kipindi cha pili na ujambo. Hii ni Kasaco TV, mimi ni Update, kipindi ambacho kinakwenda kutuamulia ni nani ambaye anaibuka katika hatua nyingine katika mashindano ya Kasaco TV Cup. Fizi Raha dhidi ya Shashi Ambilombe. Katikati mwa uwanja tunamwona Nature Raymond anasubiri kanuni, pumzi ya moto imemruhusu. Ameanza sifuri kwake Itulu. Paul Nasri baba mlezi tayari amekwenda kuweka wingu katika namna ya kuchukua mali. Mlezi kunja mali, ficha kifuani vizuri brother Kibu, lakini amekataliwa. Varane pasi rula Paul Nasri. Paul Nasri bado anaona nafasi katika vita pamoja na baba mlezi. Mali inaishi lakini imeishia nje. Goal kick kwa faida ya Ali Hamis. Suleiman ficha mali kwake Isco, amerudisha kwenye pitch Sadi baba mzazi. Suleiman bado anao nafasi eneo la sifuri. Ali Hamis baba mlezi ficha vizuri kwake Juma Nahoza katika njia za kupita. Kibu amepokea zawadi, weka level nzuri, imekubali. Kibu cheza heda eneo la sifuri. Juma asogeza kabumbu katikati mwa uwanja. Itulu Juma imekataliwa na Itulu. Paul Nasri uwanja umekuwa chachu kwake. Ngandu weka level ya juu kwake Inonga Baka Varane. Varane katikati mwa uwanja Itulu, rula nzuri kwake Rika amecheza katikati mwa uwanja, imetengeneza pasi nzuri kwake Jean Kaula katika vita pamoja na Imani Kaula. Imani amemdanganya Kaula. Imani Kaula amezamisha mali nje, ni mali ya kurusha kwa faida ya Fizi Raha. Mwamuzi ametafsiri kwamba ni madhambi, ni free kick, faida wamepewa Fizi Raha. Katikati mwa uwanja sogeza Suleiman anaichukua akiwa peke yake. Suleiman Rika, shukran Rika anamdanganya Hezai, anakataa kudanganyika. Sadi jaribu kuficha mali Kimich Ezai katikati mwa uwanja. Edward Mavambo sogeza mali Zakayo Kiza sogeza kabumbu katika njia za kupita, ameikataa Suleiman kwa heda. Jean Kaula, Rika Kaula ficha mali vizuri kwake Nasri, imekataliwa eneo la sifuri. Rika amechukua kabumbu. Rika weka level nzuri, amekataa mlezi Edward Mavambo. Mali imepenya, anaichukua Varane, hacha katikati mwa uwanja kwake Itulu. Varane tena weka cross, Varane patupu, ameikataa Suleiman katikati mwa uwanja. Kiza mchezo hida Jean Kaula, Juma Kaula ficha kwa heda. Kaula anamdanganya mtu na amekubali. Jean Kaula weka level nzuri, nani wa kucheza pale? Raymond Kabwe cheza sifuri kwa Rika. Rika weka level, imekataa. Ali Hamis, mwamuzi anasema fanya goal kick. Kutoa saba na kwenda kupanda, naye ambaye anasema nje, anaingia Biangandu, anatoka mchezaji Shaban ambaye huzi wake namba 5 mgongoni. Shaban.
Shabani anazama nje, pasi ya 7 Biangandu mzee wa kuwachakaza ndani mwa pitch. Portas Ezahi Kimmich Ezahi amekataliwa, kabumbu imezama nje. Sadi baba mzazi Sadi ficha vizuri kwa Kerika, shukran. Chako lingine faida Amani Bia Ngandu. Ngandu anajitafuta, Ngandu weka level nzuri, Edward Mavambo. Mavambo weka rula. Kimmich. Kimmich anamkataa mtu wa kwanza, amekubali. Kimmich bado anaishi. Itulu Jean Kaula mwame wa Temberi. Jean Kaula. Jean Kaula Ali Hamis. Kabumbu anatengeneza mazingira katikati mwa uwanja. Jean Kaula weka pasi moja nzuri, imekataliwa na Suleiman. Raymond Kabwe. Raymond Kabwe. Ezahi Varane. Itulu Jean Kaula. Kimmich chezo ya madhambi Kimmich, eneo zuri kabisa, anakwenda kucheza Imani, free kick kwa faida yake. Pasi moja nzuri, nani wa kucheza heda, lakini Ngando yuko pale. Edward Mavambo, nafasi nzuri imetengenezwa huko kwake Isai, eneo zuri, amecheza heda, amekataa, ameondoshwa Crispin, imesogezwa kutengeneza mazingira, fanya block, weka level nzuri, nani wa kucheza heda, amecheza ingizo jipya, password ya 11 mgongoni. Portas ficha vizuri, Sadi imetafsiriwa dhambi, faida wanayo Fizi Raha, wanachotafuta wanahitaji mikwaju ya penalty. Free kick Suleiman.
Ba, ole goli. Hatari.
Suleiman cheza cross ya moja kwa moja, ameikataa, faida bado wanayo Kimmich ameuvizia mpira uweze kuzama nje, acheze kona. Mali ni ya kurusha Josh Ambilombe. Sadi baba mzazi anaonekana kuja kuchukua kabumbu, anaizamisha Kimmich. Kimmich bado anaishi Kimmich, lakini kabumbu imeishia kwa Sadi katikati mwa uwanja. Mzaliwa weka pasi na kuisafirisha mashariki ya kati kule, pasi ya upendo imekataliwa. Suleiman kwake Simon Msuva. Msuva weka pasi Rula, nani imeondoshwa, imewekwa levo Biangando, pasi ya upendo imekuwa dhaifu, ni goal kick kwa faida ya Sele Hali Hamis. Portas mlezi Imani ficha kabumbu vizuri kumtafuta mtu, lakini mtu mwenyewe anayotafuta hayupo. Francois amechukua Francois, mbwembwe mbwembwe nyingi sana uwanjani.
Amemaliza 90 za maangamizi bila kupata kipimo sahihi. Francois Kamali katikati mwa uwanja amecheza heda mzaliwa Portas ameondosha katikati mwa uwanja, amecheza kipara cha dhahabu, amecheza heda Kabo Raymond amemfichia vizuri ingizo jipya namba 2 mgongoni, dakika za lala salama, weka kamba, eneo zuri kabisa, Kabo Raymond ameikosa. Kabo akiwa peke yake na lango, akiwa peke yake na nyavu, akiwa peke yake na neti, ameshindwa kuzamisha kabumbu. Eneo zuri kabisa ambalo hata ukinitia mimi naweza kufunga. Kabwe amewakatisha tamaa. Wanasema kwamba bao moja halitoshi kama Shashi Ambilombe kuishinda Fizi Raha. Kwa nini Kabwe anafeli goli kama hii? Jioni jua limezama, unashindwaje kuzamisha kabumbu kwenye nyavu? Wanachotafutaga tena dakika hizi ambazo zimebaki. Ameikataa Varane. Ni dakika moja pekee ambayo imebaki kwenda kutamatisha tano zile ambazo zimeongezwa. Varane ficha mali vizuri Biangando. Biangando weka pasi na upendo kwake Itulu, ameikataa Suleiman. Katikati mwa uwanja Imani ameficha Simon Msuva, lakini amechezewa ndivyo sivyo. Mali ni ya kurusha, ficha vizuri katika uwanja. Kimich kwake Imani. Imani anaficha mali vizuri baada ya kumuona mtu anakuja. Imani katikati mwa uwanja, Ezai pasi na upendo, nani wa kuikabili? Hakuna. Francois Sadi baba mzazi 90 za maangamizi, huko mchezo ukitamatika na bao moja la ushindi kwa Shashi Ambilombe. Amejitengenezea mazingira ya kutafuta finali ya Kasaco TV Cup. Hii ni Ishara Update na hii ni Kasaco TV. Tukutane katika msimu ujao, lakini pia bado kuna nafasi kubwa sana ya kumaliza ligi ya Kasaco TV Cup. Ndio msimu ujao utakuwa kupendeza zaidi kwa sababu kipimo kinakaa sawa kabisa na kupendeza. Kasaco TV, Ishara Update.
Kasaco TV, we make it happen.